Kwa majina naitwa Mheshimiwa Oscar Wanje, mimi ndio mwakilishi wodi kata ya Ganda. Kwanza, uzinduzi wa Oscar Wanje Cup haujaanza leo, tumekuwa na tournament hapo mwanzo na hii ni kati ya zile zenye ambazo tunakuwa nazo. Kitu cha kwanza yenye ambayo tunalenga kutambua talanta. Baada ya kuzitambua pia tunaangalia jinsi yenye ambayo tunaweza tukazikuza. Kwa sababu Ganda iko na talanta nyingi sana. Ilikuwa inapaswa ikuwe ni Ganda Talent Search, lakini kwa sababu ya muda haitoweza. Tutaenda kufanya mwezi wa 4 panapo majaliwa. Lakini kwa sasa tournament hii itaweza kutoa vipaji vyenye ambavyo viko katika vijana wetu, hususan upande wa wasichana na wavulana. Mchuano huu uko katika mara mbili, katika soka na katika volleyball. Kwa hiyo tunaangalia wale wenye ambao watakuwa na talanta wenye ambao tunaweza kuzikuza, na baadaye tunavyoongea saa hii tulivyoanzisha, wapo mashirika tofauti yenye ambao yako hapa wenye ambao pia wanaweza kufanya scouting. Hatuwezi kuwataja kwa sababu ni confidential, wao wenyewe watajua jinsi gani wenye ambao wana sport. Lakini ziko organizations nini zenye ambao ziko hapa, na tutapatana na wengine hata kupitia kama FKF wale ambao tumewahusisha katika kupanga ligi hii, wawe na uwezo pia kuspot zile talent zenye ambao ziko katika watu wetu. Hii itakuwa inaweza kuboresha kwa sababu wakati huu msimu wa Krismasi vijana wengi wamefunga shule, wako majumbani, na tumesema tuwe nayo ili tuwapatie motisha na kuwa keep busy. Najua mzungu anasema an idle mind is a devil's workshop. Kwa hivyo hatuwezi ruhusu wasichana wetu waweze kuwekwa mimba za mapema, wengine waingie katika mihadarati. Kwa hivyo ni jambo lenye ambalo tumelifanya ili kuweza kuwakomboa na masuala kama haya. Hata tufocus sana na ile zawadi ya kipesa, kwa sababu kuna ile kwamba tumetambua talanta na tunaweza kuikuza na pia kuwajenga ile motisha kwamba mheshimiwa anasimama na wao katika masuala ya talanta. Hiyo ni moja. La pili, kunao zawadi yenye ambayo tunataka kuwazawadia mshindi wa kwanza mpaka wa nne, na mheshimiwa Beti pia ameweza kuchangia upande wa wasichana. Upande wa wanaume kuna zawadi yenye ambayo ni 100,000 kwa mshindi wa kwanza, 75,000 mshindi wa pili, 50,000 mshindi wa tatu, na mshindi wa nne anapata shilingi 30,000. Kwa upande wa wasichana kulikuwa kumeweza kuwekwa shilingi 100,000, lakini mheshimiwa ameongezea 50,000. Kwa hivyo wote pia wataweza kugawanya ile 100,000 na 50,000, ambapo tutaweza kuweka kwenye kima cha 50,000 wa kwanza, 30,000 wa pili, hivyo tukishuka. Naam, idea ya machuano baina ya wodi ni jambo la kutiana moyo, kwa sababu mheshimiwa majority leader mwenye ambaye ni kiongozi wa wengi bungeni, Mheshimiwa Ibrahim Matumbo alinitia motisha pia na tournament yake. Na tournament yake pia ni babu kubwa, kwa sababu wale wenye ambao wanapewa tuzo nambari 1 wanatoa tuzo nono. Ndio nikamshauri nikamwambia wacha basi ili tuwe na ile pia interwards communication relation nzuri, tuweze kushirikiana mshindi wa huku na mshindi wa kule, kwa sababu zinaisha wakati mmoja, tuweze kupatana. Wakizaragazana tutambua pia talanta kwa ubora. Talanta iko Ganda. Kwa hivyo tukiwa tunachuana tutakuwa tunaweza kutambua talanta yenye ambayo iko ndani ya Kilifi kwa pamoja. Na ni mchakato wenye ambao tumekaa na mheshimiwa ili pia kujenga uhusiano baina ya mawodi pia. Finali yetu iko tarehe 26 Mungu akipenda, hapo ndio tutakuwa tunatamatisha na kuweka awamu. I'm very sure I can guarantee you 100% ya kwamba the best player mtaona ile sehemu yenye ambayo anaenda. Ndio maana nimesema wapo confidential hapa wenye ambao wana sport talanta. Tumepatana na wao ili waweze kukuza hii. Panapo majaliwa huwezi jua pia atakuwa labda Bandari, atakuwa sehemu zingine, huwezi jua. Kwa hivyo ni mambo yenye ambayo tunaomba, kwa sababu talanta ni talanta, sehemu yote ipo inaweza ikatambulika. Wale watu wenye ambao wanaweza kufanya masuala kama haya na mashirika wapo pia katika hii tournament nzima. Kwa hivyo ni jambo lenye ambalo ni kuwatia motisha kwamba yule best player mwenye ambaye ataonekana ataweza kupata sehemu yenye ambayo anaweza kuwa. Kwanza nimpongeze, anaitwa Hussein na timu yake ya Mariga. Kwa muda mrefu FKF imekuwa na changamoto, challenges imekuwa mpaka mpira ulikuwa kwa upei kipaumbele. Tunaangalia kama nchi za jirani Tanzania wameweza kuwekeza na masuala ya talanta na mpira. Yaani mpira ukitajwa ni kipaji kule. Yaani ni kipato chenye ambacho kinaweza kupatia mtu hela, lakini Kenya imekuwa imekufa. Kwa hivyo tuacha nimpatie moyo ya kwamba ziko pingamizi, lakini tuko na imani na wao na tunatarajia mengine mengi makubwa yenye ambao wanaweza kutuletea kupitia uongozi wao wa FKF. Na hili ni swala lenye ambalo linafaa liwe na mtiririko mpaka chini ili tuweze kukuza, kutambua na kuwezesha watu wetu. Wacha mpira Kenya isiwe tu ni talanta na kuzungumza masuala ya drugs na kuacha. Wacha mpira uwe kipato katika hawa watu wetu kuweza kujisaidia kujikimu kimaisha.